Tuombee huyu mama anaitwa Mwangaza Kawira.
Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika.
Hiyo kitu nasikia mimi hainipendezi.
Yule shetani anaingia katikati yao, tutafute hao wahubiri wa muondoe.
Sababu kwa nini wanaume hawa wote wanaonea hii mwanamke mmoja?
Na amepanga pale kotini, anahonga watu.
Si apewe hii miaka yake 5 amalize.
Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya Mlima Kenya.
Pesa zote za Wameru zile zinaletwa kwa county, zote zinarudi kwa serikali yako kuu. Kwa hivyo tuko na jawabu ya kujua wewe ndio unamaliza Meru.
Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia, ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu. Ilikuwa ni uongo si uongo?
Siasa ni kama umeuliza kazi ya upishi. Pale jikoni kuna moshi, kuna joto, kuna makelele, lakini lazima uvumilie.
Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru.
Date State House. Date State House.
Wanapiga huyu mwanamke kwa nini? Ninapoona sasa ni mara ya tatu. Mara ya tatu. Why are you why?
I wonder.
Wewe panga jama ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Muombe hiyo cabinet hiyo ipatie huyu mama permanent, sababu ni mara ya tatu sasa, wasimguze tena.
Mtakubali? Kwani Wameru mmekuwa waoga?
Wa bunge impitishe tuseme hamtatuletea huyu mwanamke hapa tena.
Kwani Wameru mmekuwa waoga? Unajua this is too much now.
How it comes this lady? Pana some hapo kuna mahali mnacheza game baya.
Hakuna maendeleo itaendelea kaunti hii kama mnapigana.
Gachagua, wewe umezaliwa Meru. Mama yako ni Meru. Wakati mwanaume anatuziwa na mama na amenyamaza siku mbili tatu, wewe kama mtoto wa Meru ulimjibu aje?
Juzi tumekuwa pale kwa rais Nakuru kama viongozi wa Meru tukianza kupanga maendeleo. Mliporudi hapa mumeanza kusosana.
Nimesikia hizo habari nikaona kwa nini? Kwa gazeti na niliona jana.
Tulieni kwanza. Mambo bado.
Nimesikia nikihukumika sana. Huyu mwanamke hata it is too much.
Sisi hatuogopi rais. Lazima rais aambiwe ukweli, si ndio?
It's too much. Mwanamke mmoja tu, kwa nini baya? Wanaume wote mnamkasirikia tu for no reason.
Maana rais sio Mungu, rais ni binadamu. Anapumua hewa kama sisi. Anakula chakula kama sisi. Anakunywa maji kama sisi. Analala kwa blanketi kama sisi. Alizaliwa na mwanamke kama anatembea, si ndio?
When I see am the first day, I know say
you supposed to be a dinner man.
Hatuwezi kuogopa, lazima tumwambie ukweli.
Let's support our government, let's support our country, let's support our president, and let's join hands. Those who are bastardizing Mzee Raila don't know what they're saying.
Waachana na Raila asiingie kwa serikali, akae nje ya serikali kwa upinzani. Maana sauti ya mwananchi, serikali ikiwachwa peke yake, kazi yake ni kunyanyasa mwananchi, maana hakuna mwenye kuongea.
Watu wengi wanapiga kelele hapo na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Hata kama ameiba, hao wote wameiba, wamewapeleka wapi? Hawa wote wamekula pesa za barabara, wamekula hizo pesa zote, wamepelekwa wapi? Kwani ni yeye peke yake ameiba? Nyinyi wenyewe mmetoa wapi hizo mko nazo? So muombe huyo mama, sababu ni mama ambaye ametokezea wa kwanza katika area hiyo.
Hii uchaguzi itakuwa kali sana.
Sasa hizo ni drama.
Najua mimi ni mtu ya kusikiliza ground.
Mimi sitasimama 2027.
Some serious decisions have already been made.
Sisi tulijipanga mapema.
Mumuombe Mungu amsaidie. Hata ataingia hata hiyo 2027 atapiga 10 10. Ninyi wengine Gen Z muombe huyu mama sana.
By this December decisions will have been made.
2027 mumuigize hao wasee waende sawa.
Naweza kuona watu wamenyamaza. Unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua.
Pray for this lady called Kawira.
Yaani mimi nilikuwa naona hivyo, si basi tupatane Luthuli kwa church ya Anko.
Luthuli.
Eh, juu alikuwa kuna church huko. By the way, sijui mbona watu wanapenda huko.
Wahubiri wanakunywa chai hapo na mandazi kama masikio ya ndovu.
What's wrong with you?
Hiyo spirit inaishi kwako itoke katika jina la Yesu.
Luthuli hata siwezi pitia hapo na gari yangu. Sababu itakuwa ruhusa na matatu na hizo mikokoteni ziko hapo.
Wanaume wacha maringo, maana hakuna mtu anakuhitaji.
Mwanaume lazima aheshimike akiwa na vitu tatu. Ya kwanza ni kibeti, iwe na pesa ya kutosha.
Hiyo ni ukweli.
Ya pili ni sauti ya kujitetea kwa wanawake. Ya tatu ni kazi hiyo ingine.
Toa toa.
Okay.
Leo nataka kuambia Wakenya asante Kutoka juzi niliambia watu wa Kenya, yule mama hana makosa yoyote, ni dhuluma, wanampea madhuluma, wanamtishia. Umeona yule mwalimu mwenye anaimpeach mama, yeye amekalia kiti ya assembly ya Meru ya walemavu. Hiyo hata ndio iliniuma. Leo hii ameongea the mpaka seneti wote, seneta wote wanakufa kucheka. Yaani ile impeachment walikuwa wameleta mama naye, ile wakati ingine ndio wameleta kitu, wameongezea tu. Mama anasema kwake kulichomwa, watchman yake akaona kuna watu wakitoka ni moto, wakatoka na maji. Sasa tunauliza huyu mama, kama ni moto ilikuwa inachoma kwako, mulitoka na maji aje? Na ndoo hizi ndoo karibu 10 zilitoka wapi mama? Kwa hivyo muache kuwekelea Senate kusema sijui Senate wanapewa pesa. Ni nyinyi mnapanga motion za uongo za kutoa mama. Hakuna siku Wakenya watawasupport kama mnadhulumu mama. Nataka kuambia MCA 49 MCA, kwa sababu wale MCA wengine walisema wao hawataki kuongea uongo. Endeni mkae chini msovu zinda zenu kama mbunge ya Meru. Senate haitawasaidia kundanganya ati wao. Huyu mwalimu wa Nazareth anakuja kuimpeach Kawira, anafikiria ukileta mtu Senate mara mingi watawahurumia, wamtoe. Watamtoa na nini? Anadanganya ati assembly ya Meru ilikuwa inachoma moto ikachomeka mpaka tukashindwa kutoka tukalala. Hiyo ni uongo. Ujue wale wako pale senators ni politician na wanajua kucheza kandi ya politics. Mama, wewe ni nominated, enda uombe kura, ujue karata ya kuomba kura vile inakuanga. Hiyo yote unaongea walijua ni uongo. Hata seneta wanacheka, hata wenye wangekusaidia wameona hawezi fanya kazi ya kuaibika. Senator, bravo! Mama Kawira Mwangaza na walemavu, yule anachomeka achomeke. 10 years pa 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 pa. Kura kwa ndebe hapo Meru. Kawira ni gavana 10 years na Kawira atakuwa deputy president wa hii Kenya. Ngojeni mtaona. Pigeni yetu, piganeni na yeye mpaka ajulikane. Asanteni wa Kenya, tuombee mama. Mama hana makosa, ni mtu amejipaka lipstick akuje kuharibia mama jina.
Ipatie huyu mama permanent, sababu ni mara ya tatu sasa, wasimguze tena.
MCAs, wacheni upuzi.
Rais amepanga.
Wanapiga huyu mwanamke kwa nini?
Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume? Awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa.
Hata kama ameiba, hao wote wameiba, mmewapeleka wapi?
It must come to an end.
Muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani.
Huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya?
Mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana.
Nitamuita gavana na deputy governor to.